Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra. Wa salli wa sallim ala sayyidil awwalin wal akhirin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Thumma uhayyikum jami'an ma'ashara al-ikhwa wal akhawat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah tabaraka taala, hizi ni durusi ambazo kwamba zitakujia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila siku katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa ufupi, na sitokuwa na durusi ambazo kwamba zitakuwa zinazungumzia maudhui moja maalumu. Kazi hiyo inshallah wataifanya wenyewe mabingwa, atafanya shekhe wetu Sheikh Sawafi, lakini sisi tunakuwa tunachupia huku na huku, basi elmradi tupate chochote. Leo tutazungumzia masala ya umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban umuhimu huu hauishi katika mwezi wa Ramadhani, lakini bila shaka yote mwezi huu ni mwezi ambao kwamba fadhila zake ni kubwa, malipo yake ni makubwa. Kwa hivyo watu wanatakiwa katika mwezi huu wajifunge kibwebwe, wazidishe amali njema, kwani umri ni mfupi. Hata ukiishi miaka 100 siku hizi inakatika kama mchezo. Kila mmoja wetu akijikumbuka kama leo umri wake miaka 50, basi anajikumbuka juzi tu nilikuwa na miaka 20. Hajui miaka 30 imekatika vipi. Umri unakwenda siku zote. Angalia mbele yako, je, umetayarisha kitu gani kwa ajili ya akhira yako? Katika Qur'ani tukufu, halikadhalika katika suna za bwana wetu Muhammad, mtume wetu, mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta maamrisho haya mengi kwamba watu wamtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi na fadhila zake. Na Qur'ani imekuja kwa namna kadhaa wa kadhaa au kwa njia tofauti kutuonesha umuhimu wa jambo hili. Kwanza imeonyesha Qur'ani kwamba huku kumtaja Mwenyezi Mungu ndiko kunamfanya mtu awe na akili. Yaani mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba anamtaja Mwenyezi Mungu sana. Katika Uislamu tukisema mtu ana akili hatusemi kwa sababu anajua ni mjanja. Kuna kitu ujanja na kuna kitu akili, mambo mawili tofauti. Akili ni kufanya kitu ambacho kwamba kitakufaa mbele yako. Huyu ndio mwenye akili. Hata kama si mjanja, hata kama fahamu yake ya kusoma ni ndogo, lakini atapomjua Mungu wake na akatayarisha akhira yake, kwa sababu anajua kule kuna hatari, huyu ndio mwenye akili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kwamba katika maumbile ya mbingu na ardhi na kutofautika mchana na usiku, basi kuna ishara, kuna miujiza kwa watu nani? Kwa watu ambao kwamba wana akili. Watu wenye akili ni wepi? Mwenyezi Mungu anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati ila akhir aya, kwamba ni wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote, ikiwa wamesimama, wamekaa kitako, wamelala ubavu ubavu, wote wanamtaja Mwenyezi Mungu. Taban pia aya hii imefasiriwa kwa maana ya sala, kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu yani wanasali, lakini lafdhi yake inaingiza nini? Inaingiza hali zote ya watu hawa ambao kwamba Mwenyezi Mungu kasifu kwamba wana akili, kwamba wao kazi yao ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hapa ni kipimo cha kwanza ambacho kwamba unatakiwa na wewe ujipime. Je, unamtaja Mwenyezi Mungu? Unasoma Qur'ani sana, unasoma majina yake matukufu, unafanya istighfaru, unasema subhanallah, unasema la ilaha illallah sana sana, sio kidogo. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani kuonesha hawa waumini hasa sifa zao zilivyo. Anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ewe enyi mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu sana sana, utajo mwingi. Usimtaje kidogo, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu kidogo ni katika alama za wanafiki. Wanafiki wao wana alama nyingi, nyingine zinakuwa ni alama za physically, ambao kwamba wenye kuwajua watawajua, na wengine wanakuwa na hii hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo, wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Mungu isipokuwa kidogo tu. Hawa ndio alama. Lakini muumini anatakiwa amtaje Mwenyezi Mungu sana. Halafu akasema wasabihuhu bukratan wa asila, na msabihini Mwenyezi Mungu, semeni subhanallah. Wakati gani? Wakati wa asubuhi mapema na wakati wa jioni kabla jua kutua pale, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi.
Na katika aya nyingine akasema wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, na litaje jina la Mola wako asubuhi na jioni. Wa minal laili fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila, na usiku msujudie, sali usiku na msabihi usiku wa kucha. Hivi ndivyo ambavyo kwamba Muislamu anatakiwa awe. Tusipoteze wakati wetu katika mambo ambayo kwamba hayana maana, katika kutazama TV, katika magame, katika mambo ambayo kwamba hayana maana, katika mazungumzo yalikuwa hayana maana, kusengenya watu, kusema watu kwa ubaya, kufuatilia aibu za watu, kupeleleza watu, kufanya mambo yote ambayo kwamba yatakuharibia katika dini yako wala hayakufidi chochote. Mtaje Mwenyezi Mungu huu wakati ambao kwamba unao, siku ya kiyama utaulilia na utatamani lau dakika yako moja tu hukuipitisha kwa mambo ambayo kwamba hayana maana. Sikwambii kupitisha umri wako mwingi au umri wako wote. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine amesema fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, yani mtajeni Mwenyezi Mungu, msabihini Mwenyezi Mungu wakati gani? Asubuhi, mnapoingia asubuhi, na wakati mnapoingia wakati wa jioni, na wakati mnapoingia wakati wa asubuhi. Halafu akasema wala alhamdu fi samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu anahimidiwa, anazo sifa njema wapi? Mbinguni, ardhini, anahimidiwa. Halafu akasema wa ashiyan, na vile vile mtajeni wakati gani? Wakati wa jioni, baada ya asiri pale mtajeni. Wa hina tudhhiruna, na wakati unapoingia wakati wa dhuhuri. Mtajeni Mwenyezi Mungu, msabihini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapotakiwa wakati wote ulimu wetu uone, na hivi ndivyo walivyokuwa watu wema zamani, maulama wema na masahaba na wacha Mungu na mawalii walikuwa hawapotezi wakati wao kwa mambo ya kipumbavu. Mashekhe wakubwa wakubwa walikuwa tunaambiwa mmoja katika mashekhe wa Unguja, kwa mfano Sheikh Suleiman bin Muhammad al-Alawi, wakati wote ukenda ama anamfanyia mtu dawa au anasoma kitabu au anamsabihi Mwenyezi Mungu, hayati yake uhai mpaka kafa ni hivyo. Hapotezi wakati wake kwa mambo ya kipumbavu, ama anakamata kitabu au anasomesha darsa au mwenyewe anapitia kitabu au anamfanyia mtu dawa au anamsabihi Mwenyezi Mungu, uhai wake wote uko hivyo ulikuwa na wengineo. Kwa hivyo utakuta kwanza katika sehemu nyingi Mwenyezi Mungu anatumia neno hili subhanallahi au fasabbih bismi rabbi, tasbih, yani kwa sababu ndani yake tasbih maana yake tanzihi, kumtakasa Mwenyezi Mungu na kasoro zote, ndio maana yake. Kwa hivyo hili linakuwa katika Qur'an utakuta tarkizi yake iko kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kalimatani khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan habibatani lirrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kuna maneno mawili ambayo kwamba ni mepesi mepesi mno katika ulimi, ukiwataja dakika moja tu, sio dakika moja, ni sekunde tu, lakini anasema ni mazito katika mizani, ni mazito katika mizani, na Mwenyezi Mungu anayapenda. Ni maneno vipenzi kwa Mwenyezi Mungu. Yepi? Ni kusema subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya ni maneno mahabuba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anayapenda. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu kufa kwake, umri wake umekwisha, akaamrishwa afanye nini? Afanye istighfar kwa wingi na tasbihi kwa wingi. Kama ilivyokuja katika sura Idha Jaa Nasrullahi al-Fath. Kwa hivyo huo ni umuhimu wa dhikri, ndugu zanguni, tusipoteze wakati wetu. Na hizi dhikri zina faida zake za dunia na za akhera. Taban za akhera zinafahamika, lakini hata dunia, mtu mwenye kufanya dhikri nyingi katika dunia anakuwa kwanza ana kabul, anakuwa na kabul. Halafu jambo lote analoelekea Mwenyezi Mungu anampa karamati, na karamati sikusudi kuruka, lakini kila anachokielekea kukitaka Mwenyezi Mungu anamkidhia haja yake. Hilo ni moja. Jambo la pili kwamba anamuepusha na mabalaa, anamuepusha na mabalaa. Ndio maana Nabii Yunus alayhi salam alipowakimbia watu wake, akaenda akapanda marekebu, akafika alomfika, akatupwa katika bahari, akamezwa na chewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa na balaa hili baada ya kumezwa na samaki. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia sababu, kwa sababu gani alimuokoa. Ile sababu kwa nini alimuokoa Mwenyezi Mungu kaieleza, anasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau hakuwa yeye kwamba ni mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, basi angekaa katika tumbo la chewa mpaka siku ya kiyama.
Lakini tasbihi ndio zimemsaidia kumsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tasbihi zinaondosha balaa. Na kwa hivyo hata hizi balaa ambao kwamba limetufika leo la corona, Waislamu tukizidisha tasbihi na kumtaja Mwenyezi Mungu, basi tutarajie kwamba Mwenyezi Mungu atatuondoshia wakati wowote. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu kataja habari zake pia Nabii Yunus akasema, wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akafanya tasbihi naye yumo ndani ya tumbo la chewa. Kwamba kumbuka na nani Dhannun ya Nabii Yunus. Idh dhahaba mughadiban, alipoondoka kwa watu wake hali ya kuwa kawaghadhibikia, yani kawaghadhibikia, fadhanna an lan naqdir alayhi, akadhani kwamba hatutomtia dhiki, hatutomdhayiq alayhi. Basi fanada fi dhulumati, aka muomba Mwenyezi Mungu, naye yumo wapi? Yumo kwenye tumbo la chewa, kwenye kiza cha chewa, kiza cha tumbo la chewa yani. Basi akaomba Mwenyezi Mungu akasema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kwamba anasema kwamba hakuna mola isipokuwa wewe, basi na mimi nilikuwa miongoni mwenye kujidhulumu nafsi zao. Anasema hivyo na nani? Nabii Yunus. Mwenyezi Mungu anasemaje? Fastajabna lah wanajainahu min alghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Basi Mwenyezi Mungu anasema tukamjibu, tukampokelea dua yake, na tukamuokoa katika ghamu aliyokuwa nayo, katika huzuni yake iliyomfika. Lakini sio yeye tu, kumbe wakadhalika, na namna hivyo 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 tulivyomwokoa yeye, basi nunjil mu'minina, na waumini nao tutawaokoa. Wepi lakini waumini hao ni hao nao wenye kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumtaja Mwenyezi Mungu faida yake inaanza hapa, kwamba wewe unapewa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia, anakuokoa na mabalaa ya dunia. Wamepokea wanavyuoni wa hadithi au maimamu hadithi yenye kusema kwamba jaa arabiyun ila nabii sallallahu alaihi wasallam au ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ayu nnasi khair. Kaja bedui kwa mtume akamuuliza mtume, hivyo ni watu gani hasa ambao kwamba ni bora kwa Mwenyezi Mungu? Faqala mtume akasema, tuba liman tala umruhu wa hasuna amaluhu. Habari njema iliyoje, furaha iliyoje kwa nani? Kwa yule ambaye kwamba umri wake umekuwa mrefu zaidi na amali zake zikawa nzuri zaidi. Yule ambaye kwamba akaishi sana na akafanya matendo mazuri, huyu bila shaka daraja yake kubwa zaidi. Qala, akasema yule bedui, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul a'mali afdal, ni kitendo gani, matendo gani ambayo kwamba ni bora kwa Mwenyezi Mungu? Qala an tufariqa ad-dunya wa lisanuk ratbun min dhikrillah, wa lisanuka ratbun min dhikrillah, ni kwamba wewe uondoke hapa duniani ufe na ulimi wako umekuwa ni ratb, umekuwa ni mlaini, umekuwa ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Yani wewe unamtaja Mwenyezi Mungu sana, unaondoka duniani na wewe ni kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, basi wewe umetenda matendo mazuri sana. Na katika hadithi nyingine pia imepokelewa, kwa hakika sijui daraja ya hadithi hii, dhahiri sanadi yake ni dhaifu, lakini labda inayo njia nyingine. Na kwa hali yote ile, katika hadithi kama hizi huwa mara nyingi hatuhitaji sana kuangalia sanadi, isipokuwa ikiwa tena sanadi hiyo imepita kiasi, imepindukia kiasi kwa udhaifu, ikiwa kuna muongo, kuna mtunzi wa hadithi. Lakini ikiwa ni mtu ambaye kwamba anaaminika, ana udhaifu tu katika hifadhi yake, hadithi kama hizi za fadhila hakuna ubaya kuzitendea kazi kwa hali yote. Kwa hivyo imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa mtume akisema kwamba mtume ameulizwa, ayul ibad afdal darajatan inda Allah yawm al-qiyama, ni waja gani, watu gani ambao kwamba wana daraja kubwa siku ya kiyama? Faqala adh-dhakiruna Allah kathira, ni wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu sana, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Qalu, wakasema ya Rasulullah, wakasema sahaba, mtume Mwenyezi Mungu, wa min al-ghazi fi sabilillah, anamshinda hata yule ambaye kwamba anakwenda kufanya jihadi, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Mtume akasema, lau dharaba bisayfihi alkuffara walmushrikina hatta yankasir, lau atatumia upanga wake akawapiga makufari, makafiri na washirikina mpaka upanga ukatika, au yahtadhiba daman, au ye mwenyewe akatapakaa, ikawa damu imemtapakaa katika mwili wake, lakana dhakiru Allah kathiran afdal minhu daraja, basi mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu huyo daraja yake ni kubwa zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kwamba Waislamu wanatakiwa, ndio mambo ambayo kwamba ya kuwapigania. Na kwa sababu hiyo ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwamba ni daraja kubwa, ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an vile vile, wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, kwamba wale kumtaja Mwenyezi Mungu sana, wanaume wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, hao Mwenyezi Mungu kawaandalia maghfira na ujira mkubwa. Tuishie hapa kwa leo. Insha Allah tabaraka taala athibitishe maneno haya katika nyoyo zetu na atujalie wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, na tuache kutaja mambo yako hana maana, tuache kupoteza wakati wetu bure, na atuongoze katika njia ambayo kwamba imenyooka, na atuwafikishe kuifunga saumu hii mwezi huu kwa namna anavyopenda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.